Shambulio la angani lililofanywa na Israel liliwalenga viongozi wa Hamas jijini Doha, Qatar limeibua mshtuko mkubwa duniani na kuibua maswali mazito kuhusu mustakabali wa kidiplomasia Mashariki ya Kati. Tukio hilo ambalo lilitokea katika eneo la makazi lililo karibu na balozi kadhaa limepelekea vifo vya watu sita, akiwemo mtoto wa kiongozi wa Hamas, Khalil Al-Hayya, na askari mmoja wa usalama wa Qatar. Qatar, taifa linalojulikana kama mpatanishi wa kikanda, limeeleza tukio hilo kama ugaidi wa kiserikali na kuahidi kuchukua hatua za kisheria na kidiplomasia dhidi ya Israel. Kwa mujibu wa mashuhuda, makombora yalirushwa usiku na kulipuka kwenye makazi ya kifahari yaliyoko karibu na shule za watoto na balozi ndogo za mataifa mbalimbali. Mlipuko ulitikisa majengo kadhaa na kusababisha hofu kwa mamia ya wakazi waliokuwa hawajatarajia tukio la kivita katika mji mkuu wa nchi usiokuwa na uhamasa wa moja kwa moja na Israel. Mwandishi wa Al Jazeera Osama bin Javaid anaripoti kuwa hili ni tukio la kipekee kwa Qatar, taifa ambalo limejitahidi kwa miaka mingi kusimama katika mzozo wa kikanda kama mpatanishi, sasa lenyewe limegeuzwa uwanja wa mapigano. Mabalozi na viongozi wa Israel wameeleza kuwa shambulio lilijenga viongozi wa Hamas na siyo taifa la Qatar. Balozi wa Israel nchini Marekani, Yechiel Leiter, alisema Hamas imewekwa kwenye orodha ya kuangamizwa. Ikiwa hatukuwapata leo, tutawapata kesho. Waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, aliandika katika mtandao wa X akisisitiza mkono wa Israel itawafikia adui popote walipo. Hakuna sehemu salama kwa waliohusika na mashambulizi dhidi ya Israel. Hamasi kwa upande wake imethibitisha vifo vya wanachama wake watano, akiwemo mtoto wa kiongozi maarufu Khalil Al-Hayya. Katika taarifa yake, kundi hilo limesema shambulio hili ni la kihalifu na la kigaidi. Lengo lake ni kuvuruga jitihada za usuluhishi wa Qatar na kuua matumaini ya amani. Waziri Mkuu Sheikh Mohammed bin Abdurrahman Al Thani alilaani vikali tukio hilo akisema, huu ni uvamizi wa kigaidi uliofanywa na taifa dhidi ya taifa. Qatar haitaacha tukio hili lipite bila hatua. Alitangaza kuundwa kwa kamati ya kisheria ili kufungua kesi katika mahakama za kimataifa. Emir wa Qatar, Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, alizungumza kwa simu na Rais wa Marekani Donald Trump akisisitiza kuwa Qatar sio uwanja wa vita na kudai usalama wa taifa lake ulindwe. Katika mitaa ya Doha, wananchi wameonyesha mshangao na hasira. Mitandao ya kijamii ya Kiarabu imetawaliwa na kauli kama Qatar si salama, nani yuko salama? Kwa taifa ambalo limewekeza nguvu nyingi katika usuluhishi wa migogoro kutoka Afghanistan hadi Sudan. Kwa taifa ambalo limewekeza nguvu nyingi katika usuluhishi wa migogoro kutoka Afghanistan hadi Sudan. Tukio hili linaweza kuathiri kwa kiasi kikubwa heshima na nafasi ya Qatar kimataifa. Viongozi wa Uturuki, Jordan na Tunisia walilaani shambulio hilo kwa sauti moja, wakilitaja kama ukiukaji wa kikatili wa sheria za kimataifa. Rais Recep Tayyip Erdogan alisema mashambulio haya yanalenga si tu Hamas bali pia amani na usalama wa ndugu zetu wa Qatar. Kutoka Washington, Rais Donald Trump alionekana kuchukua msimamo wa tahadhari akisema shambulio hilo halikupangwa na kushirikiana na Marekani. Si mimi niliamuru shambulio hili, ni Netanyahu, aliandika katika Truth Social. Hata hivyo, makamu rais Vance aliona mwanga katika giza hili akisema angalau magaidi wachache hatari wameondolewa. Kauli hizi zimeibua mjadala mpana kuhusu ushirikiano wa Marekani na Israel katika operesheni za kijeshi. China na Russia zimetaja tukio hilo kama ukiukaji mkubwa wa Umoja wa Mataifa na sheria za kimataifa. Wizara ya mambo ya nje ya China iliongeza kuwa hatua hiyo inaweza kuchochea vita vya kikanda visivyokoma. Mataifa ya Ulaya yakiwemo Italia, Uswizi, Ubelgiji na Ureno pia yamelaani mashambulio ya Israel. Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni alisema, tunapinga hatua yoyote inayoongeza mgogoro wa Mashariki ya Kati. Qatar ni mshirika wetu na tunaonyesha mshikamano kamili. Wakati dunia inajadili shambulio la Doha, Hali ndani ya Gaza imeendelea kuwa mbaya. Maelfu ya raia wameendelea kukimbilia miji yao huku mashambulio ya anga yakiharibu majengo makuu. Wengi hawana chakula, maji wala hifadhi. Mmoja wa waliokimbia, Hazem Abu Reish, alisema, "Tumehamishwa mara mbili ndani ya wiki moja. Hakuna makazi, hakuna chakula. Ni bora tufe kuliko kuishi hivi." Baada ya maombi ya Algeria na Pakistan, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeitisha kikao cha dharura kujadili shambulio la Israel dhidi ya Qatar. Katibu Mkuu Antonio Guterres amelitaja tukio hilo kama ukiukaji wa wazi wa mamlaka ya taifa huru. Kwa wachambuzi, swali kuu ni kama Qatar bado inaweza kuaminika kama mpatanishi wa amani. Dr. Abdullahi Al-Arian wa Chuo Kikuu cha Georgetown, Qatar, alisema hii ni sehemu ya muundo wa upuuzi wa kimataifa. Israeli imekuwa na uhuru mkubwa wa kukiuka sheria bila kuwajibishwa. Swali kubwa linalosalia ni nini kinachofuata? Israeli imeapa kuendelea, Qatar imeahidi hatua za kisheria, Marekani inasuasua, China na Russia zinalaani. Umoja wa Mataifa unakutana, lakini kwa wakazi wa Gaza, West Bank na sasa Doha, vita vimevuka mipaka na kuzua hofu mpya. Hakuna anayejua nani atakayekuwa shabaha inayofuata. Nikiripotia Rubaa za Kimataifa, mimi ni Amina Yahya wa Arusha One Radio.